Kama alivyotuambia mwenzetu hapo kwamba leo ni siku ya kimataifa ya msaada wa mawasiliano ya dharura kwa watoto, yani International Child Helpline Day. Watoto wanapitia changamoto nyingi ikiwemo ukatili. Sasa ni jinsi gani watoto hawa wanaweza kuwezeshwa kutoa taarifa na wanatoa taarifa kwa nani? Kwa namna gani? Tutaangalia. Tumeona wako watoto ambao wamekuwa wakipitia changamoto za ukatili, lakini ukatili huu unafanywa kwa muda mrefu, wakati ambao inakuja kujulikana mtoto tayari ameshaharibikiwa ama mambo yameshakuwa magumu zaidi. Lakini ni jinsi gani ambavyo tutawezesha watoto wetu wawe na uwezo wa kutoa taarifa hata tu pale ambapo kunakuwa na jaribio la wao kufanyiwa ukatili. Tunafahamu kwamba watoto hawa wanafanyiwa ukatili wa namna nyingi. Kuna ukatili wa kingono, kuna ukatili wa kijinsia, kuna ukatili wa kuumiza mwili, wanapigwa na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii siku imewekwa kwa ajili ya kuwezesha sasa jamii, kuwawezesha watoto kuwa na mkakati thabiti wa kimawasiliano wa kutoa taarifa pale ambapo wanafanyiwa ukatili. Na matukio haya yamekuwa yakiongezeka, na kama tulivyosema wengi wanagundulika ikiwa tayari muda umekuwa mrefu. Kumekuwa na mkakati kimsingi wa kitaifa, lakini pia kumekuwa na namba ambayo imekuwa ikitolewa. Kama nakumbuka vizuri Temaluge, kuna namba ile 116 ambayo imekuwa ikitumika ya kupiga bure. Sasa hawa watoto wanawezeshwaje kufahamu hilo? Lakini pia kuna mtu wa kwanza wa kumpa taarifa pale ambapo mtoto amepitia ukatili, anatakiwa akamwambie nani? Vipi kama anayemfanyia ukatili ni baba yake? Vipi kama anayemfanyia ukatili ni mama yake mzazi? Anatakiwa amwambie nani? Atoe vipi taarifa? Ni maswali ambayo kimsingi kama jamii lazima tutafute majibu yake, na hapa tutajaribu kujadili hili ili tujue haya majawabu yanapatikana vipi. Tunaye afisa ulinzi wa mtoto kutoka shirika ambalo linajihusisha na kuhudumia watoto la Save the Children, Mathias Busungu. Karibu sana Mathias.
Asante sana.
Na vile vile tunaye mkaguzi msaidizi wa polisi Martin Shila. Huyu ni mratibu wa dawati la usalama wetu kwanza katika wilaya za kipolisi za Kariakoo pamoja na Kati. Kwa akifanya kazi ya kuwawezesha watoto, kuelimisha, kutoa elimu jinsi gani ambavyo wanaweza wakapambana na uhalifu katika hatua hizi wakiwa na umri mdogo. Naye pia tutakuwa naye kwenye mazungumzo. Karibu sana afande.
Asante sana.
Naam, tuanze na Mathias. Leo ni siku kubwa kwa watoto. Ni siku ambayo tunatafakari kwa kina jinsi gani tutawezesha watoto kutoa taarifa pale wanavyofanyiwa ukatili. Na kwanza tuangalie ukatili wenyewe ambao kwa uzoefu wenu kama Save the Children, lakini wewe mwenyewe binafsi umekuwa ukishuhudiwa mara kwa mara katika jamii yetu.
Ndio. Nashukuru kupatiwa hii nafasi.
Naam.
Nishukuru. Sisi Save the Children ni wadau wa serikali hususan kwenye mambo ya watoto.
Yeah.
Tumekuwa tukisaidiana kuwaelimisha watoto lakini na jamii kuhusu masuala ya ukatili. Ni kweli hii jamii tulionayo kuna vitendo kadha wa kadha vya ukatili ambavyo vinawakumba watoto. Na kama ulivyotangulia kusema hapo awali, zipo aina nyingi za ukatili na kila moja inatokea kulingana na mazingira na maeneo. Ukatili unaweza ukatokea eneo fulani, unaweza usionekane sana eneo fulani kulingana na sababu. Kwa mfano, maeneo ambayo mengine kama aina za ukatili kama ukeketaji inaweza isitokee maeneo mengine. Kwa hiyo aina zote kimsingi zinatokea. Kwa mfano, ukizungumzia ukatili wa kingono kwa maana ubakaji, ulawiti na mengine ambayo yanaendana na kingono. Ukatili huu unaambatana na madhara ya kimwili. Yaani hapa tunazungumzia mtu atakuwa na majeraha ya kimwili ambayo yanamkumba mtoto. Kwa hiyo kimsingi matukio yote bado yapo. Japo jitihada ni nzuri, zinaridhisha kwamba kukabili, lakini matukio bado yapo yanatokea kwenye jamii.
Lakini jamii inafahamu kuhusiana na swala hili kwamba kuna mawasiliano ya dharura kwa ajili ya kuomba msaada.
Unajua jamii ni pana. Jamii ni pana na tukubaliane kwamba unapokabiliana na matukio haya ambayo yana sura ya kijamii, huwezi ukasema kwamba wote wanafahamu. Na elimu ni swala la mchakato. Sio wote wanafahamu, lakini kwa kiwango kikubwa wengi wanafahamu. Changamoto iliyopo hapa ni wangapi wana utayari wa kutumia hizo nafasi zilizopo.
Kwa mfano, unajua, kwa mfano hii namba 116 ambayo ni namba ya serikali inahudumiwa na taasisi sio ya kiserikali, lakini ni namba ya huduma ya msaada wa bure kwa mtoto aliyofanyiwa ukatili. Ni namba ambayo iko wazi na inatangazwa kila mahali, lakini hii namba ni chaneli kwenda kufika kwa watoa huduma. Yaani anapopiga mtu simu kwamba kuna mtoto mmoja amefanyiwa jambo moja mbili tatu, wale wanakuwa ni kiungo kufika kwa jeshi la polisi, wanakuwa kiungo kumfikisha kwa ustawi wa jamii. Kwa hiyo ile ni njia ya msaada, ni daraja kufika kupatiwa huduma. Sio kwamba anapopiga pale ndio tayari anaweza kuhudumiwa, kutibiwa, kupatiwa huduma za jumla pale. Ile kuwa ni kiungo kufikisha taarifa kwa urahisi kwa jeshi la polisi, kwa watoa huduma wengine kama ni vyombo vya kisheria vingine au vituo vingine vya afya. Kwa kiujumla, jamii inauelewa wa jumla wapi tunaweza tukaripoti. Changamoto ni ule utayari wa kwenda kuripoti na ule utayari wa kuacha kumfanyia madhila mtoto huyo. Nadhani hiyo changamoto ndo kubwa iko.
Sasa kwa afande, kwa elimu ambayo imekuwa mkiitoa, ni elimu ya namna gani kwa hawa watoto? Kwa sababu tunavyozungumzia kuwawezesha kupambana na uhalifu wakiwa wadogo, uhalifu mwingine ni ule ambao unafanywa dhidi yao. Mnawapa elimu ya namna gani?
Asante sana ndugu mtangazaji, naomba nichukue nafasi hii kukushukuru, lakini pia kushukuru Azam TV kwa namna ambavyo mmekuja sasa kukutana na sisi kwa ajili ya kuendelea kuwatetea watoto pamoja na kuwalinda. Lakini kama jeshi la polisi tunatoa elimu sisi kwa ajili ya kuzuia, tunaita proactive measures, sio reactive measures. Nini maana yake? Polisi tumechukuliwa kwenda mashuleni kufundisha moja kwa moja, kwa maana kwamba ziko mada mbalimbali ambazo tunawafundisha watoto ambazo zile sasa zinawasaidia kuweza kumbaini mtu hata yule mwenye dalili tu ya kutaka kumbaka. Kwa hiyo mfano kama darasa la sita tunawafundisha mada za ukatili sana kwa kiwango kikubwa, kwamba mbakaji ana dalili gani mpaka kile kiwango cha adhabu, kwamba adhabu yake ni hii hapa. Lakini dalili kwa maana kwamba ukiona hata kukonyezwa, mtangazaji, good luck. Hata mtu akimkonyeza inabidi atoe taarifa. Kwa sababu nini maana ya proactive? Maana yake sasa jeshi la polisi halihitaji kuja kuingia kwenye tiba au kuja kumtibu mtu kisaikolojia, maana madhara ya ukatili ni makubwa. Anapokuwa ameathirika kisaikolojia, huyu mtu sasa hatuwezi kupata kiongozi mzuri. Hatuwezi kupata mtu ambaye anajiamini. Kwa sasa, na kwa nini ilitokea hivi? Katika maboresho ya jeshi la polisi iko miradi mbalimbali katika kuweza kuzuia uhalifu. Mojawapo ya mradi ni huu unaoitwa Usalama Wetu Kwanza. Huu ni mradi ambao watoto wanafundishwa kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Si kwamba sekondari hawafikiwi, tunawafikia kwa sababu mradi ulipokuwa unaanza wengine walikuwa tayari wameshavuka primary. Kwa hiyo ili waweze kupata huu msaada bado tunawafikia nao kwa sehemu. Lakini wale ambao tumeanza nao kwa mapema, unaweza ukaona namba kubwa wameweza kutokutendewa na kutotenda. Kwa sababu ukatili pia ni mtu anaweza akatenda yeye. Mtoto mmoja anaweza akamtendea mtoto mwenzake.
Yes.
Kwa hiyo sasa nje ya hivyo naye pia hataki kumtendea mwingine. Kwa hiyo tunawafundisha kabisa kwamba usimtendee mwenzako. Lakini nje ya wewe kumtendea mwenzako na wewe pia hutaki kutendewa. Tumekuwa tukiwafundisha na wanaelewa. Lakini sio watoto tu, hata wazazi. Wazazi tunakaa nao vikao kuambia hata malazi ya nyumbani yaweje, kwamba mtu anakuja kulala na mwanao, ametoka mahali, yeye ni grown up, ana above 18 labda, analala na mtoto wa miaka 5, miaka mingapi? Tunawaambia wazazi, chukueni tahadhari. Ndio maana ya proactive.
Sasa Sasa katika hilo la kuchukua tahadhari, kama hapo tumeona taarifa yetu ya jana, yule bwana ambaye amehukumiwa miaka 30 kwa kumbaka mtoto wake wa kambo.
Kwa maana ndio.
Ni mtoto ambaye anaishi naye na yule mtoto anamtazama kama baba yake, kwa sababu anamuona ni mlezi wake yuko pale manake, kwa hiyo anamwamini. Na pale ambapo sasa huyu mtu anageuka kuanza kufanya hivyo vitendo, inakuwa huyu mtoto anakuwa njia panda. Sasa anamwambia nani?
Anavyotakiwa kutoa hizi taarifa. Lakini tumeona pia wengine wanafanyiwa hivyo na baba yao ama mama yao, waliowazaa wanawafanyia vitendo hivyo vya ukatili. Wanakwenda kuripoti kwa nani? Hilo ni swali ambalo limekuwa ni gumu sana kulijibu, Mathias, sio?
Okay. Nitaanza, ataongezea kiongozi wangu hapa.
Yes.
Unajua, kama nilivyosema hapo awali, matukio haya ya ukatili yamebeba sura ya kijamii, kwa maana mtu yoyote anaweza akayafanya, na ulimwengu tuliofikia si ajabu kama ulivyosema, hata yule ambaye anaitwa baba, hata kama ni mzazi au mlezi, anaweza kumfanyia mtoto ukatili. Sasa kwa namna hiyo hauwezi ukamwamini kila mtu. Ziko namna nyingi za kuripoti matukio haya ya ukatili. Namna ya kwanza ni ile namna ambayo ni ya faragha ya kupiga namba 116, namba ya bure. Lakini namna ya pili ni kwenda moja kwa moja kwenye kituo cha polisi, ukifika kwenye dawati ambalo ni la jinsia. Lakini kuna serikali za mitaa, serikali za vijiji, kuna viongozi pale kutoa taarifa. Lakini mbali na hapo, ukiachilia hii mifumo mingine, kwa sababu unaweza kukuta mtoto sasa hivi haya maeneo yote yako mbali kwake. Watoto hawa tunawafundisha kutambua watu wa karibu wanaowaamini. Anaweza akawa anaishi na baba, lakini baba hamwamini, anamuogopa. Anaweza akawa anaishi na mama, lakini kutokana na mahusiano yake anamuogopa. Kuna mwalimu pale shuleni, kuna wale walimu wa malezi, anaweza akatoa taarifa akamwambia nyumbani nafanywa hiki na hiki. Lakini kuna mwalimu mkuu. Lakini ukiachilia hapo, kwenye maeneo yetu ya ibada kuna viongozi wa dini ambao ni watu wa karibu sana, wanatujenga kiimani. Anaweza akatoa taarifa, nyumbani ninaishi hivi, ninafanyiwa hivi. Ukiachana na hapo, kuna marafiki wa karibu ambao watoto pia wanawaamini, anaweza akampa taarifa. Lengo la kufanya hivi ni kutoa wigo kwa mtoto kuwa na nafasi nyingi za kutoa hisia zake na kueleza yale anayopitiwa ili aweze kupatiwa msaada. Na hawa wanaopatiwa hizi taarifa hawapaswi kuzichukua kuzifumbia tu. Anapopewa taarifa lazima afikishe kwenye mifumo rasmi ili kuhakikisha huyu mtoto anapatiwa msaada. Kwa kama kiongozi wa dini tunaamini hawezi akafumbia vitendo vya ukatili kwa sababu imani hairuhusu mtu kufanyiwa vitendo hivyo, ni dhambi kwa mujibu wa imani.
Yeah.
Kiongozi wa dini lazima atoe taarifa hiyo. Hata kama ni rafiki, anapofumbia kitendo kama hicho, nina uhakika kwamba sheria itambana kwamba alipewa taarifa lakini hakutoa taarifa hiyo kwenye vyombo husika. Kwa kuna uwanda mpana wa kumsaidia huyu mtoto. Lakini moja ya jambo la muhimu, mtoto anapoonekana kama ana dalili au anaona kuna viashiria vya kufanyiwa ukatili, lakini huenda mtu wa karibu wa kumsaidia hayupo, huwa tunamshauri afuatayo. Ikiwezekana, kimbia eneo hilo, uende eneo la wazi au eneo lenye watu wengi, ukipiga kelele kuomba msaada. Kwa maana kadri anavyozidi kukaa hapo ndivyo anaweza kujiweka kwenye wigo wa kuendelea kufanyiwa udhalilishaji ama ukatili. Anapokimbia anaenda kuomba msaada kwa watu ambao wanaweza wakamsaidia.
Ndio. Inspector.
Ndio.
Mimi nitaka niongeze, lakini tumeona kwamba maeneo mengi ambayo umeyataja, maeneo ya viongozi wa dini, lakini shuleni, bado haya maeneo pia yameathiriwa na ukatili. Watoto wanafanyiwa shuleni. Sasa usalama wa huyu mtoto, kusema mnamwaminishaje kwamba huyu ni mtu salama kumpa taarifa zake? Kwa sababu watu wanaowapa taarifa huenda zikarudi taarifa kwenye mtu tayari aliyemjeruhi, ikawa ukatili ukazidi kuongezeka. Usalama wa mtoto bado unaonekana haujakaa ukatengamaa. Hili limekaa kwa namna gani?
Kama alivyotangulia kusema hapa kiongozi wangu,
Maana hata swala la simu bado watoto hawaruhusiwi kushika kwa mazingira ya Kitanzania.
Ndio. Kama alivyotangulia kusema hapa kiongozi wangu kwamba watoto hawa wanafundishwa kumtambua mtu ambaye anaweza akamfanyia uhalifu.
Anatoaje taarifa?
Hicho ni kitu muhimu sana cha kumfanya mtoto amjue nani ni rafiki yake. Unajua, unaposema rafiki usemi tu mtu yote anakuwa rafiki. Rafiki ni yule mzuri. Kwa hiyo mtoto anapoweza kujua kwamba mtu mbaya anaviashiria hivi, tayari huyo anapaswa kumwepuka. Kama mtu ana dalili za kumkonyeza, mtu ana dalili za kumuita sehemu za uficho peke yake, labda kama ni mwalimu kwa mfano anapenda kumuita mwanafunzi maeneo ya chooni, anamuita pembeni, muda wa jioni, huyo hawezi kuwa rafiki. Sasa mtoto akishajengwa kujua kwamba mtu mwenye tabia hizi hapaswi kuwa rafiki, ni wazi atamwepuka. Kwa maana akishamjua huyo, anamjua ni nani sahihi ninaweza kutoa taarifa, kwa sababu ni yule mtu ambaye kwanza anamthamini, ni mtu anayemjali, anamtakia mema, tayari anaweza akamkimbilia mtu wa namna hiyo.
Lakini Mathias, tumeona watoto Anajenga hata imani kwa mama, amefanyiwa kitu, lakini mama yake anakuja anamwambia usiseme. Hata hao watu naosema kwamba watakuwa kwake mmewajengea elimu. Anaweza kawa mtu anamtreat mtoto vizuri, anampa pipi, anamfanya kama rafiki, lakini na yeye ana lengo baya. Bado hapa tunaona watoto bado wako kwenye sitofahamu.
Ndio.
Lili inspector, mnaliweka namna gani ambayo nyinyi mnatoa elimu kwamba ampe taarifa yule mtu ambaye anaona yuko salama? Usalama huu anaujuaje na mtoto?
Ya Temaluge, ukweli ni kwamba wanaotenda vitendo vyovyote vile ni waviziaji. Yes. Waviziaji kwa maana kwamba hawezi kukutangazia leo naenda kubaka. Hawezi kutangaza leo naenda kupiga mtoto. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba, Yes, mchakato ni mrefu.
Lakini mchakato wake unakuwa mrefu.
Sasa
tena unakuwa mzuri kabisa kumvutia.
Tena mzuri. Sisi tunapokuwa tunafundisha, kwa sababu kikubwa hapa kwanza unataka kutoa msaada kwa mtoto ili iweje? Kwa sababu iko hivi, kutoa msaada kwa mtoto maana yake kumwezesha kiakili kwanza ili aweze kuepukana na yale madhila. Ukikumbuka mwanzo nilivyozungumza. Kwa jeshi la polisi chini ya mkuu wetu wa jeshi la polisi afande wetu afande GP Camillus Wambura ametutuma. Mimi ninafundisha darasani na ninaandaa somo na kupima matokeo ya wale watoto. Moja ya vitu tunavyofanya kupima, mfano kwenye utoaji wa taarifa, tunapima kwa namna gani? Tunapima kwa rate ya namna ambavyo uhalifu au ukatili unapokuwa umepungua. Na tunapozungumza kuhusu kuzuia uhalifu, sio ukatili peke yake ambao ni ukatili wa kijinsia, lakini kuna uhalifu mwingi. Kama taifa tunatazamaje hawa watoto? Kwa sababu ndio viongozi. Kwa hiyo sisi katika silabasi yetu ya usalama wetu kwanza, kwa maana ya muhtasari tulionao, tunakuja kuhakikisha kwamba watoto hawa sasa kabla ya kutendewa, kabla yani ile hatua ya mwisho ile ambayo ndio tunaenda kwenye dawati la jinsia sasa kufungua kesi kwamba huyu sasa hii kesi ya kubaka hii kesi ya kulawiti, zile ni hatua za mwisho kabisa. Kama alivyozungumza mwenzangu kwamba anapokuwa mtoto anatendewa vitendo vya ukatili, tutapokuja kuripoti zile procedures anabidi azijue, kwa sababu mfano kesi haiwezi kwenda bila ushahidi. Anatoa taarifa kweli, lakini ametoa taarifa je? Anatoa taarifa ametendewa mwaka jana, anatoa taarifa leo. Kwa hiyo tunapofundisha tunamfundisha kutoa taarifa ele mapema, na tunataka atoe taarifa kabla hajatendewa. Ameniita, amenifanyia hivi, na ni mapema. Yani kitendo cha kutoa taarifa vile, na sisi tunakutana nao kama dawati la usalama wetu kwanza.
Sasa nyinyi mnazungumzia watoto ambao wako tayari wameshaanza shule mpaka darasa la saba, lakini tumeona taarifa nyingi zinaonyesha watoto wengi wanafanyiwa ukatili ni watoto wadogo sana, mtoto wa miaka 5, 3 hadi mtoto kichanga, kitoto cha miezi 6 afanyiwa ukatili.
3,
Sasa kuna wengine maana yake ni kwamba sasa wao wenyewe kwa sababu bado hawajakomaa kiakili hawataweza kujua hizo mbinu za jinsi ya kutoa taarifa. Sasa inabidi kuwewe na mtu wa kusaidia sasa katika hilo. Kwa maana ya kusaidia katika hilo swala la utoaji wa taarifa. Na hiyo pia ndo namna ya kuwalinda. Hawa wadogo hawa unadhani tunatakiwa kuwasaidiaje?
Hawa wadogo, ndugu mtangazaji, tunawasaidia kwa maana ya jamii kuiwezesha sasa kujua kupata hii elimu, kwa sababu uhalifu hauzuiwi na yule tu anayetendewa peke yake. Lakini hata jamii, kwa maana kwamba mapema wakati ambapo aidha jamii fulani inaweza ikagundua huyu baba anaishi na mtoto ni kachanga haka, lakini anaishi baba peke yake, mama hayupo. Jamii wanatakiwa kutoa taarifa kama alivyosema zile channels za kutoa taarifa kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kama kuna kituo cha polisi cha karibu toa taarifa. Lakini hata wale ambao ni viongozi wa dini wa karibu ambao kuna baadhi ya maeneo ni mbali, mfano kama kuna maeneo ya vijiji vituo vya polisi viko mbali sana, labda kilomita 100. Kwa hiyo anaweza akatoa taarifa pale. Na hawa ambao ni watu maarufu au watu maalum katika mitaa au katika maeneo wana namba za polisi. Kwa hiyo wanaweza wakapiga polisi moja kwa moja. Kwa vile viashiria vinavyoanza kuonekana tu, hata kama tunasikia mtoto analia ndani huku, analia kila siku huyu mtoto. Kwa hiyo ile jamii tunaiwezesha sasa iweze kutoa taarifa. Na bahati nzuri sisi tunapokuwa tumewaambia wanaotoa taarifa zinashughulikiwa kwa haraka sana. Na baadaye nitatoa namba za mkuu wa jeshi la polisi mwenye moja kwa moja. Sasa hivi ameanzisha deski la moja kwa moja afande wetu. Taarifa zinapelekwa za uhalifu mbalimbali, sio ukatili tu. Asilimia yote kabisa ukatili wa aina, uhalifu wa aina yoyote unaotendeka, mtu anatoa taarifa pale.
Inspector, umetuambia kwamba kwa sasa hivi hali inapungua ya ukatili. Yes. Tafsiri yake ni ipi? Kwamba watu wanaripoti na watu wamepatiwa elimu ya kutosha, Au taarifa haziwafikii? Kuna wengine wameficha, nyinyi mnaona hali inapungua, lakini mtaani inawezekana hali bado si shwari.
Na hata tukiangalia kwenye vyombo vya habari matukio yanayoripotiwa ya ukatili yanazidi kuongezeka.
Lakini nyinyi taarifa zenu hali inapungua.
Ndugu mtangazaji, hali inapungua kwa kiwango kikubwa. Na unajua kwa nini sasa hivi hizi taarifa zinaripotiwa? Ni baada ya elimu pia. Watu wanatoa taarifa kwa wakati, ndio maana unaweza ukajua kwamba taarifa zimetolewa 10. Ni kwa sababu watu wana elimu. Wasingekuwa na elimu wasingetoa zile taarifa. Kwa hiyo ukiangalia mwanzo watu walikuwa hawana elimu, ndio maana walikuwa hawaripoti makosa. Lakini matukio yalikuwa yanaendelea. Kwa sababu za ukatili ni pamoja na hulka. Hulka ya watu. Watu wengine wanaweza wakawa na imani za kishirikina pia. Elimu duni. Hawana elimu, hawezi kutoa taarifa. Lakini tunapokuwa tumewajengea uwezo sasa wanakuja kutoa taarifa. Kwa hiyo sisi tunaupimaje kwa namna gani? Katika yale maeneo, mfano mimi binafsi nafikia shule 35 za msingi nje ya sekondari, kuunganisha sekondari kama 80 peke yao. Na kuna baadhi ya askari nao wanafundisha katika maeneo mbalimbali. Sasa katika hili eneo nikikwambia idadi ya watu labda 30,000 ninaowafikia kwa haraka haraka 30,000, wale wote unaweza kukuta kama ni tukio limeripotiwa kwa upande wa Kariakoo au kati, ninapozungumza wilaya yangu ile, mfano ni kwamba unaweza kukuta katika hao watu 30,000 labda ni matukio matatu manne. Unaweza ukaona, angalia 30,000 alafu angalia na watu watatu wanne. Kwa hiyo ndio maana hapo unaweza ukapima ukaona kwa kweli ukatili unazidi kupungua, hasa tunapokuwa tumewezesha kwenye elimu na utoaji taarifa kwa wakati.
Sasa kwenu nyie mnaona hali ikoje Matias, kwa sababu kimsingi nyinyi ni wadau, mmekuwa kwenye jamii, mnafanya kazi na hao watoto, mnaona kinachoendelea kwenye jamii. Hali ikoje? Mnaona kuna hiyo hali ya kupungua kwa matukio ya ukatili ambayo inatokana na uwezo wa watoto hawa kutoa taarifa?
Okay. Kwa bahati mbaya ni swali ambalo limekaa kitakwimu na bahati nzuri sina hizo takwimu moja kwa moja, lakini kiujumla ni kwamba matukio ya ukatili bado yapo. Bado yapo mengi licha ya jitihada nzuri kufanyika. Na nakubaliana kabisa na kiongozi wangu hapa kutoka Jeshi la Polisi kwamba matukio haya, unajua matukio ya ukatili kila kukicha yanaibua sura mpya. Zamani ilikuwa ni kwamba mtu mzima anamfanyia mtoto angalau anajielewa, lakini sasa hivi unaona mtoto mdogo ambaye hata hawezi kuzungumza anafanyiwa. Kwa inatupa picha kwamba kila kukicha watu wanaendelea kufanya matukio na anaibuka mengine ambao unawaza hili ni tukio la aina gani. Sasa hivi imefikia hatua hata watu ambao tulikuwa tunawaamini watatulelea watoto wetu, walimu, baadhi ya maeneo hata viongozi wa dini wanahusishwa, wengine ni viongozi tu, baadhi tunaowaamini wanafanya mambo kama hayo. Lakini ninachokipongeza, jitihada zinaridhisha. Jitihada zinaridhisha. Changamoto tu ni moja ambayo naiona hapa. Najua jamii yetu kwa namna moja imekuwa haionyeshi ushirikiano wa kuweza kuyakabili haya matukio. Wengi wanapoona tukio limetokea anaweza akaripoti, lakini kutoa ule ushirikiano mpaka kukamilisha ushahidi ndio inakuwa changamoto. Kwa hapa jamii lazima ishiriki mwanzo mpaka mwisho kuhakikisha huyu aliyefanya hili tukio, huyu mtuhumiwa ama huyu mhalifu anaweza kufikishwa kwenye mikono ya sheria na anaweza yule mtuhumiwa kuwajibika kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo matukio bado yapo. Matukio bado yapo na jitihada zinaendelea. Kwa mfano sisi Save the Children kwenye maeneo haya sisi tunaendelea kutoa elimu katika makundi tofauti. Tunakutana na watoto wenyewe katika ngazi tofauti, katika shule, lakini hawa tunakutana nao katika jamii kuzungumza nao kama alivyosema mwenzangu, kuzijua dalili na viashiria vinavyoweza kumfanya huyu mtoto akafanyiwa ukatili, kujua anaripoti wapi, anaweza akajikinga vipi. Yote haya tunazungumza nao. Lakini wanajamii tunawawezesha kwa upana kumjua mtoto alofanyiwa ukatili yukoje, na akishafanyiwa akimuona huyu mtoto anaweza akamsaidia vipi. Kwa hiyo yote tunafanyiwa. Kwa shida inayokuja, wanaofanya hivi vitendo ndio hao tunaoishi nao. Wakati mwingine tukio inaweza ikatokea ndani ya familia, baba na mama. Sasa wanaona mume wangu akifungwa mimi nitaishije? Au mke wangu akifanya hivi nitaishije? Kwa hiyo haya ni matukio yenye sura ya kijamii, yamebeba ile taswira za kijamii kwamba mmoja anaona akifanya hivi, akienda kutoa taarifa, mmoja watoto wangu wataathirika, wataishi kwenye shida. Ndio changamoto iliyopo. Na kingine cha kumalizia ni kwamba msisitizo zaidi ni kuelekeza kwa watoto, pamoja na kwamba jamii inauelewa, lakini msisitizo mkubwa ni kuelekeza kwa watoto, maana watoto Ndio wanaoathirika zaidi. Na msisitizo unaozungumzia hapa ni mtoto kumtambua ni nani anayeweza kunifanyia vitendo vya ukatili, kumtambua kabla.
Yes.
Kama alivyosema hapa kamanda, ametoa wazo zuri sana kwamba ni vizuri mtoto awe na elimu ya awali aweze kujikinga kabla hajafanyiwa ukatili. Na ndio elimu ya muhimu zaidi kwamba mtu wa namna hii anaweza akawa na dalili hii, anaweza kaja mtu anaviashiria vizuri tu, anatengeneza urafiki tu, anaonesha dalili za kumsaidia, lakini lengo lake likawa baya. Kwa hiyo huyu mtoto anapojengwa kujua kwamba mtu mwenye namna hii anaweza akanifanyia vitendo vya ukatili, itasaidia kupunguza. Hata akienda kuripoti kwa sababu ya hofu, inamkinga huyu mtoto dhidi ya kufanyiwa vitendo hivyo.
Kwako Inspector, nataka kufahamu mmekuwa mkikutana na watoto lakini na wazazi, umetuambia mmekutana nao kwa ajili ya kutoa elimu, lakini mzani ukoje kwa watoto na wazazi, mapokeo ya elimu ambayo mmekuwa mkitoa na uelewa wa kuchukua hatua?
Tumalizie pia. Kwa kumalizia kwa ufupi.
Mapokeo ni mazuri. Mapokeo ni mazuri, wamekuwa wakipokea vizuri, na naweza nikasema nimekuwa shuhuda kwa sababu mimi mwenyewe napigiwa simu moja kwa moja. Maana ni shuhuda kabisa, na tunapigiwa simu kwa maana ya individual anaweza kukupigia simu na akakwambia kabisa kwamba mwanangu mimi ana hiki na hiki. Moja ya vitu ambavyo ni vya msingi ambavyo naweza nikasema na kuwasisitizia wazazi ni kwamba wakati mtoto anapokuwa anaripoti jambo lote, tuwasikilize. Tuwasikilize kwa karibu, kwa sababu mapokeo wanaokuwa wanapokea wazazi ni mazuri sana kwetu sisi. Na ushirikiano tunakuwa tunauonyesha hasa pale ambapo mzazi amewahi. Na ndio maana tumewaambia wasije wakachelewa katika kutoa taarifa.
Yes.
Na hawa watoto wametupokea vizuri sana. Mimi hata nikifika shule napokelewa kuliko walimu wale ambao wamevaa kama mwenzangu hapa. Mimi nikiwa na uniform unaweza ukaona napokelewa sana. Kuna muda mwingine vipindi vya hawaogopi tena.
Hawaogopi sasa.
Kwa hiyo kama mtu haogopi afisa wa polisi, maana yake kwa vyovyote vile mhalifu lazima atamkimbia.
Kabisa. Na nadhani kitakachosaidia watoto kutoa taarifa ni kutowaogopa polisi.
Nafikiri sasa ni yes, kutoogopa maafisa wa polisi.
Yeah.
Kwa hiyo tuko nao karibu. Kwa hiyo mimi ninapokuwa nimedigest natoa taarifa moja kwa moja sasa kwa wenzangu, kama kuna kesi imetokea ambayo ni ndogo, basi ina.
Yes.
Sasa nitoe namba za kwa haraka haraka.
Kwa haraka haraka maana muda wetu tunaomeisha.
Namba ya afande RPC kwa maana mkuu wetu wa polisi wa mkoa, kamanda wa polisi mkoa ni 0719 42 77 27. Lakini pia ya mkuu wetu wa jeshi la polisi 0699 998899. Afande wetu Camillus Wambura moja kwa moja. Wakipiga simu hapa, na uzuri afande ameweka watu wanaingia kwa shift. Kwa hiyo tukio lolote lile, lio la ukatili, lio la uhalifu, wakitoa wanaingia kwa shift muda wote, afande anaipata. Baada ya kusema wanaomba kuwashukuru sana.
Nakushukuru sana. Lakini pia tusisahau kuna ile namba ya
116.
1 6.
116 ambayo ukipiga tu kama kuna tukio lolote la ukatili basi utahudumiwa.
116.
Asante sana Matias, shukrani sana pia afande, karibuni tena wakati mwingine.
Asante na
Haya matukio bado yapo, tutaendelea kushirikiana katika kuhakikisha kwamba jamii inajua jinsi gani ya kukabiliana nayo.
asante sana.
Asanteni sana.
Asante.
Na tunawatakia heri pia wote kwenye siku hii kubwa, siku hii muhimu ya utoaji wa taarifa za ukatili dhidi ya watoto.